Ndani bwana, tunaenda kama sayari fulani la kiutamaduni hivi.
Leo humu ndani watoto 2000 watakuwa wanaelewa.
Watoto 2000 ndo muda wa kujua kachi ya bongo. Sikiliza ujumbe.
Watoto 2000 sijui wamekosea nini.
Basi nawaelekeza kwamba wajue namna gani, kwa unajua watoto 2000 ndo wanatuharibia sana, vijana ovyo wengi na watoto 2000.
Vijana wa ovyo.
Vijana ovyo wengi na watoto 2000.
Wamwiduka wako hapa ndani bwana. Wamwiduka wako. Nataka mfanyaje mjue. Mpige miongoni mwa ngoma zenu pendwa. Yaani nye hit song.
Hit song.
Yaani mtu akisikia tu anajua
Utambulisho.
Mama. Hey.
Ai.
Nenda kilingani baba, nenda kijiweni, nenda kilingani baba, nenda kijiweni, unapata 1000, naonga 700, unakula 300, unaonga pakubwa wewe, unakula padogo. Watoto wako nyumbani viazi vitamu, kulimba tata kulimba tata na mwamima iwe. Natoka nyumbani mimi kwa mama Salome, toka nyumbani mimi kwa mama Salome, na hata watoto nyumbani naenda kazini mimi. Nafika kilingani mimi, nafika kijiweni, nafika kilingani mimi, nafika kijiweni, nabeba gunia, napata 1200 nakula, 800 nahonga. Naonga pakubwa mimi, nakula padogo. Naonga pakubwa mimi, nakula padogo. Watoto wangu nyumbani viazi vitamu, watoto wangu nyumbani viazi vitamu. Unathamini ya wana pombe, usungu wa mwana hata ujua nani baba. Kula waya, kula waya, kula waya, kula waya, kula waya, kula waya, kula waya. Aluwaya bantu mwemu. Ai mama wa mama, ai mama wa mama, ai mama wa mama, ai mama wa mama, wanidatisha kinoma, nitulipofunga chae. Ai mai. Nenda kilindani baba, nenda kijiweni, nenda kilindani baba, nenda kijiweni, unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unaonga pakubwa wewe, unakula padogo. Watoto wako nyumbani viazi vitamu, wakulimba tata, wakulimba tata na mwema iwe.
Unaonga 700, unakula 300.
Yeah.
Unaonga pakubwa toka asubuhi upo kilingeni.
Mapenzi achana nayo. Yanakufanya ufanye vitu vya ajabu.
Naambiwa sasa hivi Iringa sauti ziko juu sana, Makambako wanatupata kinoma noma.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Dar es Salaam kwenye gari zao washamwambia dereva sauti ziwe juu, kwa sababu leo humu ndani kuna wandewa wameingia.
Wale wameingia.
Shughuli ni kubwa. Wazee wangu,
Wamwiduka Bendi wako hapa jamani. Karibuni sana East Africa, karibuni sana pale Bongo. Oh yeah, mambo ni mazuri kabisa eh?
Asante sana, nashukuru kwa leo kupata nafasi hii.
Oh yeah. Yenyewe ni wazaliwa wa wapi?
Mbeya mjini pale ni Wasafi.
Kwa hiyo wote nyinyi ni Wasafi.
Wote Wasafi.
Green City in the building.
Ah, Green City in the building. Oh yeah.
Ndio.
Hii bwana, hii ngoma ni miaka 5 toka imetoka.
Ndio.
Muda si mrefu nafikiri tukiendelea kuipa miaka ama miezi kadhaa hivi itafikisha viewers milioni 1. Bwana Wamwiduka Band Kilingeni. Hapa nawaona wengi sana lakini hapa nawaona watatu. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na story ya Mwiduka.
Wamwiduka Bendi ni bendi imeanza mwaka 2012. Ilianza ikiwa na watu 4.
Okay.
Baadaye tukaongeza watu tukawa watu 6, lakini baadaye kutokana na changamoto za hapa na pale tukapishana, wengine wakapungua, tukabaki tena 4.
Mhm.
4 ndo tumeanza safari kutoka Mbeya 2016 tukaingia mjini, Tukaendelea kupambana hapa na pale, tukakutana na management ambayo ilikuwa inaitwa Kuzi Live. Baadaye hapo 2018 ndo tukaanza kurekodi, ambayo ndo hiyo tulirekodi Kilingeni, tukarekodi na Ni Wewe, ndo tulizoziachia mtandaoni.
Yeah.
Baada ya hapo kukaa na changamoto ya maelewano kidogo, basi kwa wakasimama kuhusu kwenda kurekodi sijui nini mpaka mambo tuyaweke sawa.
Na management. Okay.
Kwa hiyo baadaye tulivyoweka sawa tukaendelea na kazi, ndio hivyo juzi umeona tumeachia EP yetu inaitwa Mdundo wa Mwiduka, vitu kama hivyo.
Yeah. Dundo Mwiduka.
Mimi hapa na swala moja. Umeona tunaongelea ngoma ina kama 5 years ago.
5 years ago.
Ukiongelea ile unaenda Kilingeni unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unahonga pakubwa. Idea hii mliipataga vipi? Yani back in the days, kwa sababu at that time ujue hii ngoma hadi sijui unaelewa, yani ilikuja kuja vipi?
Masponsa walikuwa so wengi, eh?
Kwa sababu sasa hivi ndio utaratibu wa vijana wengi sana kwamba akiwa na 10,000 anaweza akampa bebe wake 7,000, yeye akabaki na 3,000 afu kinyamwezi. At that time miaka 5 iliyopita hii tunaongelea hii idea ndio mlikuwa mnayo nyinyi.
Yeah.
Yani na ugumu wa kuja kuitranslate kuja kwenye hii midundo yenu sasa.
Hii Mbeya kwanza nitengeneza hii nyimbo nitengeneza nikiwa Mbeya.
Wewe mwenyewe ulikuwa na idea.
Yeah, lakini sikuifikiria kwa ukubwa au kama ninavyoiona sasa hivi na watu wanavyoipenda. Ilikuwa ni kawaida, ni story ya kawaida kwa sababu kuna watu walikuwa naonga, unaona anafanya kazi ngumu, anafanya vibarua, wengine wanalima mashamba kishavuna ndo anasahau kabisa hata familia. Kwa hiyo nikawa naongelea kwa kawaida. Lakini baadaye kuona kumbe ni kazi kubwa. Baadaye kutoka Mbeya tukairekodi huku mjini, watu wakaipenda, vitu kama hivyo. Kwa miaka yote hiyo mitano Mwiduka anafanya show ni hiyo hiyo ngoma.
Ah.
Yes.
Kwa miaka 5 iliyopita watu wa Mbeya walikuwa wanahonga sana since wa kipindi hiyo.
Sio miaka hiyo, yani ni kutokea mababu nafikiri huo mchezo.
Kwa hiyo alikosa kumbe hawana baya.
Okay. Nyakisa. Wanyakisa mbele. Sawa Mwiduka, mkiachilia mbali shows ambazo mnazifanya hapa nyumbani Tanzania, kusafiri international huko, sababu watu wanaopiga ala za kiasili wana nafasi kubwa sana huko katika nchi za wenzetu.
Ndio. Na tunashukuru Mungu 2021 tulipata bahati, tulisafiri, tulienda South Africa.
Okay.
Tukafanya show pale, ilikuwa ni babu kubwa sana na watu walipenda. Katika bendi ambazo zilienda pale mataifa mbalimbali Tanzania sisi ndio tulikuwa wawakilishi na tulifanya vizuri, tukatoka namba 1 kwa watu waliofanya vizuri.
Oh yeah.
Lakini tukawa tumepata mialiko, bahati mbaya mengine tulishindwa kunanili kwa sababu ya changamoto ya corona.
Ah, okay.
Unaona, kabla ya hiyo sasa.
2020 hiyo. Eh.
Lakini tulikuwa na mialiko Sweden, Ujerumani, wapi. Kwa hiyo sasa hivi ndo tumeanza tena kujipanga upya, kuna mialiko tunaendelea kupokea, vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Aina ya uimbaji mnaotumia ni kama wanaoimba hivi, kama sijui niseme waga mnafananaga au mimi ndo waga nawafananisha. Unajua zile uondokaji ile, oh, unajua zile.
Ndio. Ndio.
Kuna somebody anaenda kama Awilo kidume cha Mbeya.
Yeah.
Kitu kama hiko.
Yeah, ndio.
Aina ya uimbaji wake na nyinyi mlichokuwa mnachokifanya is the same thing, au mlikuwa mnazungumza, mliwahi kuwa chimbo moja au ilikuwa ni ajeneaje?
Kwanza historia ya muziki huu wa Kisafa ni ulianza Mbeya, alioanzisha ni mzee wangu.
Sawa sawa.
Umeona, kwa hiyo yeye akawa amemfundisha Awilo Masoksi kabla ya huyu unayemjua Awilo Kidume cha Mbeya sasa. Kwa Awilo Masoksi, yule Awilo wa Mbeya ni mtu na mjomba wale. Kwa hiyo naye alijifunza kwa nani? Kwa Awilo Masoksi. Kwa hiyo baadaye ilivyokuwa na sisi tukawa tunaona anafanya, tukaendelea kupenda na tukajikuta tuko kwenye muziki, vitu kama walikuwa mtu na mjomba wake, amekaa kwa mjomba wake amefanya fanya kazi, baadaye akajitenga, kaanza mwenyewe kazi zake, akapata bahati ya kutoka hivyo akarekodi kazi, basi
Na wale walikuwa kundi wale.
Oh yeah.
maisha yakaendelea.
Mnapata ugumu gani? Kwa sababu muziki wenu ujue sometimes ndo wale ambao unaweza kuona umejiacha makumbusho pale, unakuta mwana yuko na jambo lake anamwaga, watu wanapita wanarusha shilingi 100. Ni kama mnakuwa mimi nikionaga vile naonaga kama unajua mwana anaweza katafuta chimbo lake moja akapata maokoto ya kutosha kabisa akauwasha, unajua zile.
Kwamba kila weekend, eh? Eh.
Kwa nini nakuwa labda muziki wa aina yenu mtu lazima akae sehemu aweke kitambaa chini awashe moto pale, watu wanarusha zile. Ni kama hamtaki maelekezo mengi kwamba mimi nikijiacha leo pale nikaacha hapa na kusanya zote weekend nimo.
Hamna, ni kwamba kila mtu anakuwa na mipango yake kwenye ufanyaji kazi. Lakini ukizungumzia Mwiduka sasa hivi tushatoka huko. Sasa hivi kila muda fulani huwa tunakuwa na show. Umeona kama hivi kesho tuna show nafasi ya space pale.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda tunakuwa tunaandaa matamasha wenyewe, kwa hiyo tunaomba sehemu bwana, kila siku fulani tu tunapiga hapa.
Ah.
Tushafanyaga ya wapi ile beach camp sijui panaitwa kule. Wavuvi camp pale tushafanya hizo. Kwa Kwa hiyo huwa mara nyingi tunaishi kwa kutumia maharusi manini vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa mtu akiwataka maokoto yenu bei gani?
Tunaongea tumewasiliana hapo.
Yanazungumzika. Basi tuchape kitu kingine kabla ya kwenda kusikia EP ambayo niliyesema tumejaa na vifaa alafu vifaa vinabidi vitumike.
Tumejaa na vifaa.
Wakiondoka hapa inakuwa vizuri. Bwana Mwiduka ako hapa ndani leo ni burudani.
Kumbe ngoma ni kama vipi?
Iwe moyo moyo, iwe moyo moyo, moyo moyo moyo, moyo moyo, moyo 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 we. Wewe ndwala wasi uwe ni moyo, wewe ndwala wasi uwe ni moyo, unanipeleka wapi we moyo, unanipeleka wapi we moyo, tamaa yako moyo we, tamaa yako moyo we, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo, wakeza watu sumu, wakeza watu sumu we moyo, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo. Ay, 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 we, we, we. Kula waya.
Inapigwa live Planet Bongo sahi. Ndiwo.
Moyo, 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 oh, unatamani, moyo, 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 oh, unatamani. Moyo, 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 unatamani vingi. Moyo, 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 unatamani vingi. Hata cha mtu moyo unatamani. Hata cha mtu moyo unatamani. Tulia moyo wangu we moyo. Tulia moyo wangu we moyo. Acha tamaa moyo moyo. Acha tamaa moyo moyo. Tamaa yako moyo wewe. Tamaa yako moyo wewe. Mimi utaniweka matatani moyo. Mimi utaniweka matatani moyo. Kula waya kula waya kula waya kula waya waya watu muhimu. Eshe.
Oya, hivi kwanza ujue mimi napata mawenge kuhusu swala moja. Nyinyi mkienda studio mnalipia nini?
Sio lazima ulipie muda
Unalipia nini sasa pale studio? Kwa sababu kama vitu mnachapa wenyewe, bezi iko, sijui kinanda mnasikia kila kitu mnacho.
pale
Mkienda sasa kwa yule producer nyinyi mnamlipa kwa ajili ya nini?
Ndio.
kwa ajili labda mixing na kuturekodi.
Ana mix nini hapo?
Ndio hivyo sijua.
Kurekodi sauti.
Anarekodi sauti.
Sauti si iko yani. Au mimi nakosea ndugu wapenzi wasikilizaji, nyinyi mnaonaje hii? Hawa bwana kwa namna anavyosikika, kwa unavyowasikia kila kitu wanapiga wenyewe.
Yeah.
Wakienda kwa producer wanamlipa nini? Na yule producer ile saini yake pale anaweka kwa ajili ya nini?
Kawarekodi sauti. Maana hapa kwenye mdundo wa Mwiduka kuna producers Eyo Kenny, Bizo One, Sinen Kanjenje na Good Luck Gospel.
Wamproduce nini?
Itabidi tuwaulize ni kitu gani ambacho wamekiproduce. So mmekuja na EP ambayo ina ngoma 6.
Yeah.
Nimeona pia huku kolabo na vitu vingine humu ndani special kabisa. Mmeongelea nini kwenye mdundo wa Mwiduka?
Tumegusia sehemu mbalimbali, kuna kama hiyo, kuna nyimbo inaitwa Mpishe Mama Apite.
Pishe mama apite.
Hiyo ni kwa ajili ya wanawake.
Ah, Bempo, okay.
Hiyo kwa ajili ya wanawake wote. Unajua kuna kuwaga na changamoto nyingi wanawake kupata fursa.
Ndio.
Umeona wengine paka ina maana wanaombwa ongo ya ngono ndo wapate namna gani. Umeona, kwa tukaamua kulenga hivyo bwana, mpishe mama apite, siwe kikwazo katika njia za mafanikio yao.
Oh, yeah.
Ukija kama hiyo na kuna hiyo safari Jessica, hiyo wanawake ambao hawapendi kutulia kwenye ndoa zao.
Hiyo nitaiomba live hiyo.
Umeona?
Ndio, ndio.
Umeona mzee, nimesafiri narudi nakuta yuko na mshikaji ndani tena, amevunjia heshima, ni mambo ambayo ila kuna hiyo nyingine inaitwa nini hapo?
Haiwezekani. Kuna ninogeshe, mko na doki, nigongeshe, yes.
Nigongeshe hiyo. Hiyo ni kwa ajili tu ya watu kufurahi, unajua.
Kupari. Kuna oa.
Ila kuna hiyo Shabani tunahimiza vijana waoe.
Ni singeli, ni maana Tamimu.
Yes, ni mtiririko wa Singeli tumechanganya.
Okay.
Tumepiga vyombo vyetu live na Kenny naye kagusia gusia vitu vyake huko.
Au sio?
Yeah.
Yaani natamani kama tungevipata live ingekuwa ni unyama zaidi kuliko kusikia kilichoimbwa. Yaani au hizi tunazo tutazicheza sisi. Lakini
Sasa hizi dress code zenu ambazo mmepiga, bajeti yake inaendaje?
Yeah.
Yaani kwa mfano kama mimi nikitaka saa wanangu kama mimi mlivyonyuka hivyo, mimi nipate kajambo kangu, gharama yake ipoje kwenye hizi dress code zenu mmevaa?
Tunaongea tu.
Bei gani yani kwa haraka haraka, labda hata mtu anayekusikiliza sasa hivi anaweza akasema bwana nimcheki mchizi pale tumalize.
Sana sana nafikiri manager ndo mwenye
Kwa makadirio sasa mtu aanze
mpangilio.
kwa makadirio.
kujichanga changa vipi?
Hiyo ndo ongea tu na manager anamaliza.
Tunavuka 50,000 hivi.
Inavuka sana.
Laki, milioni.
Inavuka. Haifiki. Huko haifiki.
Hakika hakika. Sasa tunaendaje hapa? Kuna usizime muziki, moyo moyo ndio hiyo ambayo tayari imeicha.
Yeah.
Yes, safi sana. Mpishe mama apite. Mimi nataka hii safari.
Ni safari.
Namba 4 tunapiga mbili alafu WAMWIDUKA mnaendelea kuenjoy, mnaenda zenu alafu nyingine atapiga DJ sawa. Si ndio?
Ndio. Zingine tunazo wenyewe.
Nyingine
Tutazungumza nazo.
hiyo ni nini inayofuata?
Hapo tukupigie hiyo na ni safari.
Safari eh? Haya bwana, safari hii hapa inapigwa live kutokea kwenye EP ya Mdundo wa Mwiduka. Bwana, safari hii hapa.
Cheki vifaa vinavyosetiwa kwanza.
Wewe mambo hayo.
Inatafuta kodi hapo.
Mwamba katulie tu pale, anajua kilishika lichoka.
Anaangalia kwamba kichapo hii mimi nachapa hii hapa hii. Halo, haya mambo yana raha jamani. Nafikiri sasa hivi kwa washikaji zetu unaweza kupita Instagram ya East Africa Radio uone utamu wa hiki kitu.
Hii akapata kuona mabalaa.
Kula kula.
Yeah. Oh, oh, yeah. Oh, oh, oh. Wamba wa mama. Jessica, Jessica, Jessica. Oh, Jessica. Jessica, Jessica, we. Oh, Jessica. Jessica wangenyenza mama. Oh, Jessica. Jessica wangenyenza we. Oh, Jessica. Jessica mama. Mbona nilikuwaga vizuri mama? Mbona nilikuwaga vizuri Jessica? Mke wangu nasafiri kikazi, naenda mbali, ninaenda nitarudi mama. Tafadhali chunga tamaa mbaya, mwena wala haina gadaya. Mimi ninaenda nitarudi, nitakuletea zawadi mama. Ninaomba Jessica, Jessica, ujitunze sana, mwe mtunze na mwanangu mama. Mimi ninaenda nitarudi, nitakuletea zawadi mama. Oh Jessica, mke wangu likubali kwa moyo mkunjufu na mabusu moto moto. Ulinipiga Jessica, mwe Jessica. Oh Alume. Oh, yeah. Oh, mwamba wa mama, nimekuvumilia kwa mengi mama, oh Jessica, lakini sio kwa haya Jessica. Oh Jessica, naomba ondoka Jessica, beba vilako vyako mwanangu, we niachie, nitamlea mwenyewe Jessica. Oh Jessica, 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 Jessica. Oh Jessica, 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 we. Oh Jessica, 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 mama. Oh Jessica. Ulinidanganya na uzuri wako, kumbe mbaya yako tabia. Kweli Jessica, Jessica, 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 Tetema Jessica, Jessica, oh, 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 yeah, yeah, oh, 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 mwamba wa mama, kula waya.
Inapigwa Planet Bongo. Kuna waya wewe. Hii ni Planet Bongo la gentleman.
Ali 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 mala.
Sauti ziwe juu wewe.
Acheni nilewe, acheni nilewe, ncheze Baba Toni. Acheni nilewe, acheni nilewe, ncheze Baba Toni. Mapenzi yamenishinda, bora ncheze Baba Toni. Mapenzi yamenishinda, bora ncheze Baba Toni mie. Bora ncheze Baba Toni. Bora ncheze Baba Toni. Alikuwaga wangu akadanganywa na wale, kaumiza moyo wangu, mawazo kafanya nisilale. Alikuwaga wangu akadanganywa na wale, kaumiza moyo wangu, mawazo kafanya nisilale mie. Bora ncheze Baba Toni, ni bora nicheze Baba Toni mie.
Unaisikiliza ukiwa wapi sasa hivi? Unasikiliza East Africa Radio ukiwa wapi? Sauti ziwe juu, sauti ziwe juu, nakwambia. DJP una lolote la kuzungumza?
DJ hana la kuzungumza.
DJ Sama hapa sasa mnanielewa nikisema kwamba kwa producer pale analipwa nini? Yaani shida linakuja hapo.
Maana wenyewe wameshift hapa hapa kupeleka, wamepeleka mbele.
Hapa hapa. Producer analipwa nini?
Wameinuka bwana, sisi tunasema asante. Hamna lolote ndugu zangu. Mimi nataka niwaruhusu wakupigia.
Mimi nataka nipigie moja tu.
Watu
Haya bwana, sisi bado tupo hapa. Nataka nifahamu EEP, mtu akitaka kuifuatilia, kujua, anaipata vipi? Hebu elekeze Watanzania sehemu ambayo wanaweza wakaipata hii.
Nashukuru Mungu, Wamwiduka tumepata management nzuri.
Ndio.
Tuko kwenye mitandao ya kijamii yote. Umeona, ukiandika tu Wamwiduka Instagram, Facebook, huko wapi,
Yeah. Twitter, nimeona Twitter, TikTok, YouTube.
Twitter, yes. Kote unaandika Wamwiduka.
Okay. Na hii hapa tayari mmeshaweka katika hizo streaming platform.
Yes.
Okay. Kwa hiyo mtu akiingia Boomplay sasa hivi anapatana nayo.
Anapata zote.
Okay. Hard copy ile ya kuuza nyewe wenyewe pia mnafanya au?
Ile ndo tunataka tutengeneze sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, basi kabla ya kuondoka DJ Sama ana ombi lake bwana, ni ombi la DJ Sama. Basi tunamaliza alafu tarudi tena baadaye hapa. Endelea kuenjoy.
Ayo mama, naomba usizime muziki utaniua, naomba usizime muziki utaniua, naomba usizime muziki utaniua mama. Mziki ni ajira yangu, mziki ndiyo kazi yangu, nalisha familia kupitia muziki, nalea familia kupitia muziki, wazazi wananitegemea kazi ya muziki.
Yalijayoyoma we unapoenda kulala, mimi ndo naingia muzikoni kupambana. Sama usizime muziki utaniua, Sama usizime muziki utaniua, Sama usizime muziki utaniua, ndo maisha yangu. Oh, naomba ndo maisha yangu. Oh, naomba Baba kula Plani bongo msizime muziki mtaniua. Plani bongo mtanizime muziki mtaniua. Plani bongo msizime muziki mtaniua. Plani bongo msizime muziki mtaniua. Plani bongo msizime muziki mtaniua. Baba kula waya, kula waya, kula waya, kula waya, kula waya. Mchumba nimepata sababu ya muziki Kinywaji kinashuka sababu ya muziki Unataka niende wapi kusipo na muziki wewe? Makanisani kote wanaimba muziki Hata kaswida nayo mbona ni muziki Pia hata jela siku na bendi za muziki. Naomba usizime muziki utaniua. Naomba usizime muziki utaniua. We Sama, naomba usizime muziki. East Africa Radio, East Africa Radio, naomba msizime muziki. Plani bongo, naomba msizime muziki. Plani bongo, naomba usizime muziki. Oh, oh, oh. Ipe, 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 ipe yenyewe hii. Wewe.
Jamani, WAMWIDUKA jamani, asanteni sana. La mwisho la kumalizia la kuambia watu na mashabiki zenu ambao wanawasikiliza sasa hivi.
La mwisho waendelee kutusapoti pia. Kesho tuna show pale Nafasi Art Space Mikocheni, maeneo ya Kula Waya WAMWIDUKA Weekend Live.
Ndio. Ndio.
Lazima tuenjoy pale, tumeandalia vitu vizuri, vitu vizuri kabisa.
Hapa nyuma tu hapa, yeah.
Bendi imeongeza watu, wadada wa kucheza, sio bibuno, ile ni miuno.
Ndio.
Karibuni sana kesho, hakuna kiingilio.
Haya man, hakuna kiingilio.
Yes.
Haya, mmefahamu na mmejua. Basi nilisema nafuata muda usio mrefu, lakini hapo ambapo ulipo endelea kustiki hapo hapo. Tanga mnatupata 97.7.